Na ripoti. Okay, kama unavyoona makombe ndio pale ameingia na wanayanga tayari wameshafika wakiwa wameweka mwali wao ya kombe la Mapinduzi likiwa pale, lakini pia ngao ya jamii tunaiona pale pamoja na kombe la ligi kuu, yote yamesimikwa pale juu. Leo ni siku ya ushindi, ni siku ya furaha kwa wanayanga kwa sababu ni kivumbi na jasho ndani ya Jangwani na kule chini kama mnavyoona watu wapo wa kutosha, wamekuja kwa ajili ya kupokea vilivyo vyao, wamekuja kusherehekea ushindi wao. Mambo kama mnavyoona jamani, Jangwani kumetanadadi, Jangwani kumekubali, makombe yote yakiwa pale juu. Ni msimu wao wa ushindi na bado hawajaishia hapo, pia wana mambo mengi sana makubwa ya kufanya. Watu wamefika kupokea wa kutosha. Yes, tunaona wachezaji pale wakiwa ndani tayari wamewasili kutoka Tanga, tayari wameshafika Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusherehekea treble parade yao, kupokea, kushangilia pia ushindi wao. Tunaona yes, walikaa pale na kama mnavyoona watu wapo wa kutosha, wameacha kazi zao kwa ajili ya kuja kupokea. Watu wameitika, watu wamekubali, wana Jangwani. Kariakoo leo ni kijani kama zote, vigeregere kama vyote. Tunamwona Engineer Hersi amelinyanyua juu kabisa kombe lao. Yes, wanapata picha ya pamoja pale engineer. Yeah, ameshikilia kabisa kombe hili la Azam Federation. Yes. Kama mnavyoona Jangwani kumekubali. Kariakoo ni ya njano na kijani, ngao ya jamii, watu wanaishangilia jamani. Pata picha ya pamoja inapendeza zaidi. Yes, na hizo unazosikia ni shangwe za wanayanga. Oh wow, shangwe za wanayanga zisizoelezeka. Wanashangilia ushindi wao kwa msimu mwingine tena, kwa mara nyingine Yanga wamekuja nao. Tunaona tunamwona kocha Nasreddine Nabi akiongoza kikosi pamoja na msemaji wao. Yes, tunaona wachezaji wanaanza kushuka ndani ya gari kwa ajili ya kuja ndani. Yes, kama mnavyoona shangwe na vigelegele zimekuwa ni nyingi mno. Mabingwa wamewasili tayari kwenye makao yao makuu. Kama mnavyoona shangwe bado zinaendelea kuwepo, watu ni wengi sana wameitika. Wapo makombe yao, msimu umeisha, wamebeba zote mpaka medali pia. Usingizi mnono, usingizi murua sana kabisa leo. Lakini nikukumbushe subscribe, kulike na kushare Lokoma TV kwa ajili ya kupata mengine mengi mazuri zaidi. Yes, kama mnavyoona shangwe ni la kutosha, watu wa kutosha pia vile vile. Yes, namna hiyo. Wao raha ni za kwao kivyao, kwao leo ni raha tupu, uchungu wanaupeleka leba. Yes, na hiyo tunaona yes, wameanza kushuka taratibu. Yeah, wanaanza kushuka kwenye basi lao kama ndege. Yaani ni raha tupu tu leo kwa wanayanga, wanajangwani, Kariakoo ni njano na kijani, nyuso zao zikiwa zimejaa furaha tele, nyuso zikiwa zimetabasamu. Yes, taratibu kabisa wanaanza kushuka ndani ya gari yao taratibu, wanaanza kuteremka ndani ya gari. Yes, tunamwona Bwana Shomari mbele ameongoza kikosi. Yeah. Yes, tunaona wachezaji wanaanza kushuka kwenye gari taratibu mmoja. Tunaona Dennis Nkane ashuka, Toto Tundu, mtoto mdogo pia yumo akiwa na wanayanga. Yes.
Tunamwona Dickson Job. Yeah, namna hiyo. Asa, tunaona wengine wanashuka wengi sana. Ni raha tupu, yes. Tunamwona Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeah. Wanaendelea kutiririka kwa raha zao. Yes, Clement Mzize, mtoto mdogo ambaye amechukua tuzo kwenye kushiriki mashindano ya klabu shirikisho barani Afrika, akiwa ni kijana mwenye umri mdogo zaidi kushiriki kwenye mashindano hayo na kupata pia medali yake. Yes, tunaona bado wanaendelea kuteremka taratibu sana, wanashuka kuingia ndani. Yes. Ulinzi pia upo wa kutosha kwa ajili ya usalama wa raia. Yeah. Taratibu wanaendelea kushuka kwenye gari. Yes, namna hiyo tayari wameshamaliza kushuka na wanarudi pia kwenye sehemu zao. Na hapa ndivyo hali ilivyo ndani ya Jangwani. Watu wamejaa, watu wamekubali ndani ya dadi. Jangwani imeitika leo, Jangwani imekubali. Watu